Habari za saizi. Ninaitwa Mchungaji Peter John, ni mchungaji wa mtaa wa Makabe, tunapatikana Mbezi. Ukifika Mbezi unaenda ile njia inayoelekea Goba. Ninachukua nafasi hii kushare na wewe jambo moja fupi lakini kubwa na lina maana sana. Maisha Hatimaye. Haya ni mahubiri yaliyoandaliwa na wafadhili wetu Atape, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa njozi ya East Central Tanzania Conference, ambapo mkurugenzi wa huduma, mkurugenzi wa uwakili pamoja na mkurugenzi wa mawasiliano wameungana pamoja ili kusukuma mahubiri haya ulimwenguni kote, hasa kwa nchi yetu ya Tanzania na wale watakaoweza kupata nje ya nchi. Na sisi kama washiriki tunapaswa kuitikia mwito huu. Tunauitikieje? Kusapoti. Tunasapoti kwa namna gani? Sehemu kubwa ambayo sisi tunapaswa kushiriki ni kuhakikisha tunafungua vituo vya kutosha. Vituo ambavyo tutavifungua ni kwa ajili ya kurusha mahubiri hayo, maana yatarushwa na satellite na yatakuwa live. Kwa mtaa wetu wa Makabe, sisi tumejipanga kuungana pamoja na conference yetu na mahubiri ambayo haya yamekusudiwa. Tumejipanga kwa jambo kubwa la kwanza ambalo tumelifanya, tumegawa, tuna vikosi ambavyo tumevigawa kwenye kanisa, vikosi 7, na hivi vikosi ni makundi kutokana na sehemu wanazotokea, na hivi vikosi, kila kikosi kitakuwa na kituo, lakini kwenye makanisa yetu pia kutakuwa na vituo. Na katika vikosi hivi pia tumetengeneza kitu kikubwa ambacho tumetengeneza humo ndani. Jambo la kwanza, tumetengeneza timu kwa ajili ya ualikaji. Jambo la pili, tuna timu kwa ajili ya maombi ya kuombea mikutano hii, na tunaamini kwa kupitia waalikaji, maombi tutakayoomba na kujitoa kwa washiriki, tutafikia lengo. Wito wangu mkubwa kwako unaonitazama sasa, jambo kubwa ninalokuomba kama mshiriki, hakikisha unashiriki. Usikae bila kuhakikisha umefanya sehemu yako. Usikae idle, shiriki sehemu ambapo unaona unaweza kushiriki. Mungu anatuambia katika kitabu cha Mathayo 28 fungu lile la 18 na kuendelea, basi enendeni. Huu mwito tumeitwa wote, sio mwito wa mtu maalum. Na mahubiri haya ni injili tunaopaswa nasi tuungane kwa pamoja kuenenda kuuambia ulimwengu. Iwe njozi yako, iwe hitaji lako, guswa ndani ya moyo wako. Naona ni wajibu wako ili tuungane pamoja kuwaambia watu ujumbe uliokusudiwa na ukalete maana kwa maisha yako. Mungu akubariki unapokusudia kuungana na timu hii kufanikisha huduma hii. Asante na Bwana akubariki sana.